Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 8 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo huko, tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo utasikia taarifa nyingi, mojawapo tunaambiwa kwamba rais wa China Xi Jinping amekosoa NATO kabla ya ziara yake ya Siberia. Taarifa hiyo utaisikia hapa mpenzi mtazamaji. Iran kule imesema kwamba mazungumzo pamoja na mkuu wa IAEA yalikuwa ni mazuri zaidi mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa Belarus kule Urusi zakagua silaha za kimkakati za nyuklia. Taarifa hiyo tunazo hapa mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi moja kwa moja mpaka mwisho uweze kujua nimekuandalia mengi asubuhi hii hapa leo. Na moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu tukianza na taarifa hii kutoka katika kule Umoja wa Mataifa, ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umeziomba Israeli pamoja na Hamas kutokupoteza fursa ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, wakati Israeli ikitwaa kile inachokisema ni udhibiti wa kiuendeshaji wa mji wa kusini mwa Gaza, Rafah. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York siku ya jana Jumanne Mei 7, katibu mkuu wa umoja huo Antonio aliita siku hiyo kuwa ni siku ya wasiwasi mkubwa, akimaanisha hatua iliyochukuliwa na Israeli kutuma vifaru vyake kwenye mji wa Rafah unaowahifadhi mamilioni ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Hata baada ya raia kushinda usiku kucha wakihangaika kushughulikia tamko la kundi la Hamasi la kukubali pendekezo la kusitisha mapigano hayo. Leo tumetuma ombi la dhati kwa serikali ya Israeli na kwa uongozi wa Hamas ili waende mbele zaidi kuyatia uhai makubaliano hayo ambayo kwa kweli ni muhimu sana. Hii ni fursa ambayo haiwezi kupotezwa, na uvamizi wa udhibiti dhidi ya Rafah, anakuambia utakuwa jambo lisilovumilika, kwani madhara yake yatakuwa ni makubwa sana kwa raia na kwa sababu ya athari yake ya kuliingiza eneo zima la Mashariki ya Kati kwenye hatari kubwa. Katibu mkuu huyo alionya kuwa endapo Israeli ingeliendelea na mapigano yake ya kuivamia Rafah, ingelikuwa imetenda kosa la kijinai, janga la kisiasa na italeta jinamizi la kibinadamu. Kufungwa kwa kivuko vya mipaka ya Rafah kwa Kerem Shalom kuna athiri huduma za kibinadamu ambazo tangu hapo ni za kiwango cha chini, alisema mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa, akitoa wito kwa kufunguliwa tena mara moja kwa vivuko hivyo. Msemaji wa ofisi ya uratibu wa huduma za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA Jens Kerry ameambia waandishi wa habari katika mji wa Geneva kwamba walikuwa wamezuia mamlaka za Israeli kuvuka mpaka wa Rafah, wakiwaambia wasingekuwa na upitishaji wa watu, bidhaa wala vifaa vyovyote vya sasa. Kwa upande mwingine, Misri imesema wajumbe wa Marekani, Qatar pamoja na Hamas walikuwa tayari wamewasili mjini Cairo kwa ajili ya kuendelea na majadiliano ya kupata mkataba wa kusitisha mapigano. Hayo ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha Al Qahera ambacho kina mafungamano na serikali ya Misri. Barani Ulaya, mamia ya wanafunzi pamoja wa vyuo vikuu wamekamatwa na polisi katika mataifa mbalimbali baada ya kuanzisha kambi za kupinga mauaji ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza, wakifuata mfano wa wenzao wa Marekani. Kwenye mji mkuu wa Ujerumani Berlin, polisi iliwatawanya na kuwakamata wanafunzi kwenye chuo kikuu huru baada ya wanafunzi hao kujenga mahema yapatayo 20 kwenye uwanja wa chuo hicho. Mapema ya hapo, polisi pia walivunja maandamano kama hayo kwenye chuo kikuu cha Amsterdam nchini Uholanzi na kuwatia nguvuni wanafunzi 140 kwa mujibu wa msemaji wa polisi wa nchi hiyo. Maandamano kama hayo yameshuhudiwa kwenye vyuo vikuu mbalimbali vya Finland, Denmark, Italia, Uhispania, Ufaransa pamoja na Uingereza katika siku za hivi karibuni. Moja kwa moja twende nchini Belarus ambapo tunaambiwa nchi hiyo pamoja na Urusi zimekagua silaha za kimataifa za kimkakati za nyuklia. Belarus imesema imeanza ukaguzi wa kutathmini utayari wa vikosi vyake kuweza kutumia silaha za kimkakati za nyuklia. Belarus imesema imeanza ukaguzi wa kutathmini utayari wa vikosi vyake kuweza kutumia silaha za kimkakati za nyuklia katika wakati ambapo nchi hiyo ikijiandaa pia na mazoezi ya matumizi ya silaha za nyuklia na mshirika wake wa Urusi.
Belarusi imesema imeanza ukaguzi wa kutathmini utayari wa vikosi vyake kuweza kutumia silaha za kimkakati za nyuklia, wakati ambapo nchi hiyo ikijiandaa pia na mazoezi ya matumizi ya silaha za nyuklia na mshirika wake Urusi. Hayo yameelezwa na shirika la habari la serikali Belta likinukuu kauli ya waziri wa ulinzi wa Belarusi akisema kuwa Rais Alexander Lukashenko ameamuru ukaguzi wa kushtukiza wa vikosi vinavyosimamia silaha hizo. Katika hatua ya kukubaliana na mataifa magharibi, Rais Lukashenko amesema mwezi uliopita kuwa dazeni kadhaa za silaha za kimkakati za nyuklia kutoka Urusi zilitumwa huko Belarusi kufuatia makubaliano yaliyotangazwa mwaka jana kati yake pamoja na Rais Vladimir Putin. Wakati hayo akiwa yanaendelea kule nchini Irani, tunaambia nchi hiyo imesema mazungumzo na mkuu wa IAEA yalikuwa ni mazuri. Mazungumzo kati ya maafisa wa Irani na mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA Rafael Grossi yamekuwa na matokeo chanya. Mazungumzo kati ya maafisa wa Irani pamoja na mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia yamekuwa ni matokeo chanya. Hayo yameelezwa hivi leo na Mohamed Esmail ambaye ni mkuu wa kitengo cha masuala ya nyuklia nchini Irani. Mazungumzo hayo yalifanyika katika mji wa Isfahan baada ya Grossi kuanza ziara rasmi nchini humo hapo siku ya Jumatatu ili kutathmini programu za nyuklia za Irani, akitumai pia kuimarisha usimamizi wa shirika la IAEA dhidi ya programu hiyo baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu. Lakini wachambuzi wanadiplomasia wanasema Grossi ana uwezo mdogo wa kuishindikiza Irani na lazima awe mwangalifu na ahadi tupu zinazoweza kutolewa na serikali mjini Tehrani ambayo imekuwa ikishutumiwa kurutubisha madini ya urani kwa lengo la kuunda silaha za nyuklia. Nchini China tunaambiwa rais wa China Xi Jinping amekosoa NATO kabla ya ziara yake ya Siberia. Rais wa China Xi Jinping ameikosoa jumuiya ya kujihami ya NATO kutokana na shambulio lake la dhahiri dhidi ya ubalozi wa China katika nchi ya Yugoslavia mnamo mwaka 1999, na ameonya kuwa nchi yake kamwe haitaruhusu historia ya kutisha kama hiyo kujirudia. Kauli ya Xi Jinping imenukuliwa na gazeti la kila siku la Paris kabla ya kuwasili katika mji mkuu wa nchi hiyo Belgrade baadaye leo hii, ikiwa ni kituo kinachofuata katika ziara yake ya kwanza katika bara la Ulaya tangu kutokea janga la Uviko 19. Xi Jinping alianzia ziara yake nchini Ufaransa ambako alikutana na mwenyeji wake Emmanuel Macron na kujadili kuhusu masuala muhimu ya kiuchumi pamoja na vita vya Urusi nchini Ukraini. Baadaye Xi Jinping ataelekea nchini Uruguay. Na moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kuvurugika kwa misafara ya meli za kimataifa za mizigo kumeongezeka. Wanasema kwamba kuvurugika kwa misafara ya meli za mizigo katika bahari ya Shamu kumeongezeka na inatarajiwa kupunguza uwezo wa sekta hiyo kati ya nchi za magharibi pamoja na mashariki ya mbali ya Ulaya kwa kiasi cha asilimia 15 mpaka 20 katika robo ya pili ya mwaka, kikundi cha usafirishaji cha Maersk kimesema siku ya jana. Maersk na kampuni nyingine kadhaa zimebadilisha safari zake za kuzungukia Afrika katika Cape of Good Hope tangu mwezi Desemba kuepuka mashambulizi ya wanamgambo wa Kihouthi wanaungwa mkono na Irani katika bahari ya Shamu, ambapo safari ndefu zimesababisha gharama pamoja na usafirishaji mizigo kupanda bei. Eneo la hatari limeongezeka na ushambulizi yanaendelea nje ya eneo la pwani, Maersk imesema katika ilani mpya iliyotoa kwa wateja wake siku ya jana. Hii imevilazimisha vyombo vyetu kufanya safari ndefu zaidi, ikipelekea ongezeko la muda wa gharama ya kufikisha mizigo yao katika nchi inakopelekwa kwa wakati huu, akiongeza katika taarifa hiyo. Kampuni ya Denmark inayoangaliwa kama ni kipimo cha biashara ya kimataifa wiki iliyopita ilisema kuwa safari za meli zimekabiliwa na misukosuko iliyosababishwa na mashambulizi yanayofanyika katika bahari ya Shamu yanayotarajiwa kuendelea kwa kukadiria hadi kufikia mwisho wa mwaka huu. Wakati hayo yanaendelea katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kule Togo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ameidhinisha sheria ya kurefusha uongozi wake. Rais wa Togo ameidhinisha katiba mpya yenye utata ambayo sasa wananchi sio watakaopiga kura kumchagua rais nchini humo.
Mkosoaji anasema sheria hiyo mpya itamwezesha rais huyo kusalia madarakani na kuendeleza utawala wa familia yake ambayo imekuwa madarakani kwa muda wa miaka 60 sasa. Hayo yanajiri wakati tume ya uchaguzi nchini Togo imetangaza kuwa chama tawala cha rais huyo anakuambia kimeshinda uchaguzi wa bunge na kujikusanyia jumla ya viti 108 kati ya 113. Rais huyo ambaye ameongoza Togo miaka 19 alimrithi baba yake ambaye alitawala kwa takribani miongo minne nchi hiyo ndogo ya pwani ya Afrika Magharibi inayopatikana kati ya mataifa ya Benin pamoja na Ghana. Nchini Afrika Kusini tunaambiwa juhudi za uokoaji zinaendelea Afrika Kusini baada ya ghorofa kuporomoka. Wanasema waokoaji walikuwa wakitafuta waathiriwa kwenye vifusi vya jengo la ghorofa 5 katika mji wa Georgia huko Afrika Kusini lililoporomoka siku ya Jumanne. Waokoaji wamesema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kuwa wamewasiliana na watu 11 waliokwama kwenye vifusi vya jengo hilo lilikuwa likijengwa na kuwa watu 5 na 50 bado hawajulikani walipo. Colin Dina, mkuu wa usimamizi wa maafa katika jimbo hilo, amesema walikuwa wakilenga maeneo ambayo wamekuwa wakisikia sauti za watu. Maafisa wa mji huo wamesema wafanyakazi 75 wa ujenzi walikuwa kwenye eneo la jengo hilo lililoporomoka kwa sababu zisizojulikana siku ya Jumatatu. Rais Cyril Ramaphosa ametoa salamu za rambirambi kwa familia za waliofariki kwenye mkasa huo na kuamuru uchunguzi ufanyike. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe hii hapa 8 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.